Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri ya nyota au nuru ya kuzaliwa kwako. Chochote ili kiwepo mahali popote, lazima kiwe kina nuru. Chochote kinachoonekana kinayo nuru inayokionyesha. Chochote kilichopo kina nuru ambayo inakionyesha, na hiyo nuru ndiyo nyota ambayo inakufanya ukawepo, na hiyo nuru ndiyo wewe, na hiyo nuru ndiyo wewe, na hiyo nyota ndiyo wewe, popote pale kwa kuwepo kwako. Bila shaka Mungu alipokuumba, Mungu alipokufanya, alikufanya katika nuru yake, alikufanya katika nuru ya kuangaza kwake popote utakapokuwepo, na kufanya nyota ulionayo, nuru ulionayo ni ya pekee ambayo imekufanya ukawa peke yako katika kuvimulikia vitu vyote popote pale kilipo au popote pale vilipo vipate kuangaza. Siri ya nyota au nuru yako ni kwamba ni ya pekee kwa ajili yako mwenyewe. Nuru hiyo ulionayo, nyota hiyo ulionayo, haichukuliwi wala kuibiwa kutoka sehemu nyingine ndio wewe ukapatiwa, wala hakuna wa kukuibia na kuichukua kuipeleka sehemu nyingine ili uletewe wewe isiyo ya kwako. Ndiyo naongea na wewe. Hiyo ni siri kuu ya nyota au nuru uliyoumbwa nayo, uliozaliwa nayo, popote pale ulipo. Haijalishi ni mtoto wangapi, haijalishi uko katika familia ipi, upo katika watoto wangapi, watoto kiasi gani katika familia hiyo, haijalishi uko katika taifa gani, haijalishi upo katikati ya watu wangapi, upo katikati ya vitu vingapi, lakini nuru yako, nyota yako, siri yake kubwa haujaipata kutoka kwa chochote popote pale kilipo na ikaibiwa kuja kwako, bali nyota yako umeumbwa nayo, umeumbwa nayo, umezaliwa nayo, na ikawa angavu kwa mng'ao wake, ikiwamulikia kila kimoja kilichopo pale ulipowekwa. Ndiyo naongea na wewe kuhusu siri ya nyota au nuru ya kuzaliwa kwako. Usishake, usihofu mahali popote ulipo. Hakuna chochote cha kuchukua nuru yako au kuiba nuru yako. Hakuna chochote cha kuichukua nyota yako wala kuiba, hata kujaribisha kuiba, kwa kuwa ni ya pekee katika kuwamulikia kila kimoja, katika kukimulikia kila kimoja popote pale kilipo, kipate kuwepo pamoja na vingine. Ndiyo, katika dunia, katika mbingu, Kinachowapiganisha waliopo si wale waliopo, bali ni giza katika kutembea kwao, hawaoni wanakokwenda na kufanya wakagongana gongana kwa kutokuona wanakokwenda, kwa kutokuona wanakotakiwa kufika, kwa kutokuona katika kutembea kwao. Kwa hiyo wanagongana, wanasukumana pasipo kuonana na kufanya hawafanyi kusukumana kwa kujua wanasukumana, hawafanyi kugombana kwa kujua wanagombana, kwa kuwa kunalo giza linalowafanya wasionane na kutembea katika njia walizonazo. Ndio maana ukazaliwa wewe, ukaumbwa wewe katika nyota au nuru ya mng'ao ulionao, upate kuwamulikia, upate kuwaangazia, wakaonana wao. Narudi hapa. Ndio maana ukaumbwa wewe, ukazaliwa wewe katika nyota hiyo angavu, nuru hiyo yenye mwangaza wake, upate kuwamulikia wao, sio kujimulikia wewe, kuwamulikia wao, wapate kuonana katika kutembea kwao na wakaishi pamoja, kwa kuwa kugongana na kugombana kwao hakupo kwa kujua kwao, kwa kuwa hawaonani katika kutembea kwao. Na ndio maana wewe nuru au nyota katika kuangaza kwako umewekwa upate kuwamulikia na wapate kutembea wao. Naongea na wewe popote pale ulipo, uijue siri ya nyota au nuru ya kuzaliwa kwako. Siri kubwa imewekwa katika uumbwaji wako kwamba ni ya pekee katikati ya vyote vilivyopo. Siri kubwa ni ya pekee katikati ya vilivyopo, kwa kazi yake kubwa kutawala, kwa maana kwamba kuvimulikia vyote vilivyokuzunguka vipate kuonana katika njia za kutembea kwao. Na hiyo ndiyo siri kubwa ya nyota au nuru ya kuzaliwa kwako katika familia hiyo, katika ndoa hiyo, wewe uliolewa hapo, wewe ulioa pale, ni nuru upate kuwaangazia wao, mkeo na watoto wako, mkeo na familia yake, mkeo na familia yako, mkeo na taifa lako, mkeo na kila kimoja kilichopo, wapate kutembea pasipo kugongana au kusukumana ndani ya ulimwengu wote. Ndivyo ilivyo kwako wewe mke, ndivyo ilivyo kwako wewe mtoto. Umezaliwa hapo katika nuru ya siri ya upekee wa kuumbwa kwako, wa mwangaza ulionao, ulioipata si kokote, bali katika vyote upate kuvimulikia na vikatembea vikaishi pamoja. Tazama, hata katika historia ya kuandikwa kwake yule alikuwa anaitwa Yakobo na Esau. Katika historia ya Yakobo na Esau kuna ujanja ulitaka kufanyika au uliojaribu kufanyika katika kuchukua nyota au nuru ya Esau ili apewe Yakobo. Akajitahidi Kuvaa mavazi ya Esau kaka yake ili apate kuchukua mibaraka ya nyota au nuru ya mtoto wa kwanza. Akajipulizia harufu ya kaka yake, na baba akatamka baraka hizo, na baraka zikaonekana kweli zimeibiwa, nyota kweli imeibiwa ya Esau, nuru ya mtoto wa kwanza ya Esau imeibiwa kweli. Esau ameuza nyota yake na mamlaka ya kuwa mtoto wa kwanza kweli, lakini katika Mungu akishakupa amekupa, hakuna wa kuiba wala kuchukua. Ndivyo Yakobo kwa hofu ya wizi akakimbia mbali na nyumbani kwao, akaenda katika nchi ya mbali. Lakini katika kurudi kwao kwa nyumbani kwao kwa kaka yake Esau, akawa anaogopa kwamba yeye ni mwizi, kaka yake atamwadhibu kwa wizi wake. Lakini cha kushangaza, njiani kabla hajafika kwa kaka yake na ile hofu alionayo ya wizi, kwa kuwa hakika angefika na ile nyota kaka yake ipo kwake, kaka yake asingemwacha kwa ule wizi, kwa kuwa mwizi sharti alipe. Alipokuwa njiani akakutana na malaika wa Mungu, wakacheza mieleka. Katika asubuhi yake akamkamata malaika yule na kumtaka baraka. Lakini cha ajabu, malaika yule alipolitazama jina la Yakobo akajua ile nyota alionayo ya uzaliwa wa kwanza wa baraka za baba yao si za kwake, ameziiba. Alichokifanya, akambadilishia jina, akamtoa kwenye zile baraka za wizi na kumpa baraka kwa jina alilompatia. Na baraka zile zikawa kwa yule yule mwenye baraka, kwa kuwa nyota na nuru haibiwi hata ifanyiwe vipi, hata ifanyiwe vipi, bali hukutia hofu kwa wewe uliyezani umeiiba nyota hiyo. Ndio maana baada ya Yakobo kubadilishiwa jina akaitwa Israeli kwa baraka alizopatiwa na malaika yule, akarudi akakutana na kaka yake. Cha ajabu, kaka yake Esau hakumfanya chochote, kwa kuwa ndani ya Israeli hakukuwa na mwizi wa nyota ya Esau. Kwa hiyo Esau hakumuona mwizi wake, kwani nyota yake ya uzaliwa wa kwanza alibaki nayo. Nini maana yake? Nuru ya kuzaliwa kwako, nyota ya kuzaliwa kwako haichukuliwi na yoyote, kwa kuwa yoyote katika kuzaliwa kwake, haijalishi ni wangapi, lakini unayo nyota au nuru ya pekee. Popote ulipo, popote ulipo, nyota yako inaangaza. Nyota yako inaangaza katikati ya kila kimoja kilichopo, katikati ya ndoa yako, katikati ya ukoo huo uliooa au ulioolewa, katikati ya taifa lako, katikati ya kila sehemu ulipo, nuru yako haitapungukiwa mwangaza wake, wa kuwaweka wote waliopo, kuangazia wote waliopo, wasipate kugongana, wasipate kusukumana, wasipate kuonana wabaya katika kutembea kwao. Nuru yako hiyo inawaangazia, kwa kuwa moja kubwa, yule aliyekutambishia kakuibia, na kwambia hivi, nyota haibiwi. Huko ni kujidanganya, kama ilivyozungumzika katika jaribu, kujidanganya, lile jaribu la kutaka kumshusha Mungu kwenye kiti chake, ili yule aliyemjaribu kumshusha Mungu katika kiti chake apate kukaa wewe. Hiyo inaitwa ni kujidanganya. Hakuna wa kuchukua nyota yako. Avae mavazi gani kama unayoyavaa? Apake pafyumu ya harufu gani kama unayovaa wewe? Achukue nyayo kiasi gani unazotembea wewe? Afanye vyote kwa jinsi gani, jinsi unavyofanya wewe. Nyota yako haichukuliwi wala kuibiwa na chochote. Tazama hapa, hata mama alipokuwa na mtoto, yule mtoto kumbuka, ni wa baba na mama kwa uzao wa mpangilio wake. Mama anapojaribu kumchukua mtoto awe wa kwake, akasema kwa kuwa baba yuko hivi, basi mtoto huyu atakuwa wa kwake tu. Anapokaa tu na mtoto huyo, hata sekunde mbili hazitaisha, ataiona nyota ya mtoto wake iking'aa, ikiwa ni moja yenye mchanganyiko wa mama na baba. Wene mchanganyiko wa baba na mama ambao unawaweka baba na mama pamoja wakae pamoja, ambaye itamwonyesha na kumwonyesha yule mtoto ana tabia kama za baba, na kuanza kumkemea mtoto, wewe una tabia kama za baba yako. Kwa kuwa nini maana yake? Ulitaka mtoto uchukue nyota ya mtoto, ingali mtoto ana nyota ya kukumulikia wewe ukae na mume wako. Ndivyo ilivyo kwa mume. Huwezi kumfanya mtoto wako akawa wa kwako, kujiweka wewe na mtoto wako, bali wewe upo kumweka mtoto wako na mke wako. Popote pale nazungumza na wewe kuhusu siri iliyo ndani ya nyota au nuru ya kuzaliwa kwako. Kwa hiyo popote pale usihofu tena, kwa kuwa nyota yako haitakaa kwa yoyote. Nyota yako haitakaa kwa yoyote, kwa kuwa ilishashindikana tangu kale na kale kumshusha Mungu katika kiti chake, na yule aliyomshusha akakaa katika kiti hicho. Ni kujidanganya, ni kujijaribu, ni kuwa katika mchezo wa majaribu. Kwa yule yoyote unaposikia nyota yako kakuibia, ni mchezo wa kujijaribu. Nini nachotaka kukwambia wewe, popote ulipo, nyota yako ipo pamoja na wewe. Usianze kupambana, kuumiza kichwa kuhusu nyota yako. Mungu aliyekuumba, Mungu huyu aliyekufanya, Mungu huyu anayekupa pumzisho hili, nyota yako anaijua, kamwe haitachukuliwa. Basi kaa kwenye kazi yako, kaa kwenye ndoa yako, kaa kwenye familia yako, kaa kwenye ofisi yako, kaa kwenye taifa lako, kuwepo tu katika mazingira ya kuwepo kwako. Na wewe jambo ni moja, litambue hili, upo popote pale, sio kujiweka pamoja nao kwa kuhisi nyota yako imeibiwa, kwa kuwa kule ni kujidanganya kuhusu nyota kuibiwa, kwani nyota au nuru yako ya kuzaliwa kwako haibiwi na chochote. Kwa hiyo haupo kujiweka pamoja na wazazi wako, kujiweka pamoja na mke wako, kujiweka pamoja na chochote, bali wewe mume uko kwa ajili ya kumweka watoto wako pamoja na mke wako, pamoja na familia yako, pamoja na wakwe zako, pamoja na shemeji zako, pamoja na taifa na kila kimoja pale kilipo. Wewe mke haupo kujiweka pamoja na mke na mume wako, kwa kuwa tayari umeshawekwa pamoja, bali upo kumweka mume wako pamoja na watoto wako, pamoja na mama yako, pamoja na baba yako, kumweka mume wako pamoja na ndugu zako wote, pamoja na mama mkwe wako, pamoja na ukoo wako wote, pamoja na kila kimoja kilichopo popote pale ulipo. Kwa hiyo leo nyota yako imewekwa wazi, nyota yako inaangaza, inaanza kuangaza kuanzia sasa. Katika familia yako utakuwa ni furaha ndani ya familia, katika taifa lako ni furaha ndani ya taifa lako. Kwa uwepo wa kuketi kwako hakitapungukiwa na chochote popote, nawe pia hautapungukiwa na chochote wala kuzidiwa na chochote katika kuwepo kwako popote pale ulipo. Basi nakupa pumzisho hili la nyota yako iliyoonekana kufifia, kung'ara pasipo kupunguka, kung'ara pasipo kuzidiwa. Pokea pumzisho hili la Mungu na amani na furaha na raha ya nyota yako kuangaza, nyota yako kuangaza, nuru yako kung'ara katikati ya wote, iwe pamoja nawe, kwa wewe kutokupungukiwa na chochote wala kuzidiwa na chochote popote pale ulipo. Pokea na iwe.